Leo hii tunayo confidence kubwa kwamba tunaongozwa na waziri, pamoja na kwamba ni mnyenyekevu, lakini huwa hapendi watu wanaopindapinda. Baada ya kugundua kuna marumbano, kuna mabishano kwenye miradi hii, wewe ulitupigia simu na ukatuelekeza kwamba unaangalia zaidi watu kuliko maslahi ya watu wachache. Leo mkoa wa Dar es Salaam tunashuhudia kuweka saini kwenye mikataba hii ya kujenga haya mabarabara. Kama ungelikuwa waziri mlegevu legevu, ninaamini pengine hadi leo tungelikuwa bado tunaimba wimbo wa kusaini mikataba na mikataba isainiwe. Naomba tumpigie makofi mengi sana Mheshimiwa Mchengerwa. Lakini yote hii Mheshimiwa Mchengerwa ni kwa weledi mkubwa sana wa Mheshimiwa Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, ambaye hakuteua vilaza. Aliteua watu waliosoma. Waingereza wanasema aliteua kwa meritocracy. Aliangalia merits, aliangalia performance, ndio maana ukateuliwa kuwa waziri wa TAMISEMI. Hongera sana Mheshimiwa Waziri. Mheshimiwa Waziri, ulituelekeza sisi wananchi na viongozi wa mkoa wa Dar es Salaam kwamba Dar es Salaam inakesha masaa 24. Lakini ukatuelekeza kwa nini usiku hatuendi kuangalia huduma zinazotolewa kwenye baadhi ya taasisi. Na sisi na wenzangu hawa, Mheshimiwa Waziri, tumeanza agizo lako kwa kutembea kwenye mahospitali, kwenye mashule, kwenye miradi ya barabara, kwa sababu tunajua hii miradi ya barabara isipojengwa kwa masaa 24 itafika mvua zitanyesha, barabara zitapitika, foleni zitakuwa kubwa na miradi itabadilika kuwa ni white elephant. Kwa hiyo Mheshimiwa Waziri, yale maelekezo yako yote tumeamua kuacha magodoro, kuacha mablanketi, kuacha viyoyozi, tutembee usiku na mchana kwa Watanzania hawa ili miradi unayoisimamia chini ya wizara yako iweze kuisha kwa wakati. Na sisi jambo la mwisho Mheshimiwa Waziri, mimi na katibu tawala wa mkoa, RS mkoa, wakuu wa wilaya, madasi na wakurugenzi, wakuu wa idara, tumesema hatutaki kumuona kiongozi hata mmoja anayesimama kutumishana misuli na kiongozi mwenzake. Tunatamani kuitengeneza Dar es Salaam yenye viongozi wanaoheshimiana, wanyenyekevu, wenye nidhamu na wanaoheshimu watu. Na hiyo ndio spirit yako Mheshimiwa Waziri unayotuelekeza sisi twende kuwatumikia Watanzania hawa. Leo hawa Watanzania wasingekuwepo hapa kama wewe usingekuwa mnyenyekevu. Leo hata ndugu yangu Abbas Mtemvu, mwenyekiti wa Chama cha Mapinduzi wa mkoa wa Dar es Salaam, anapata watu kwa sababu ya unyenyekevu wake, kwa sababu unyenyekevu wa chama chake. Na sisi tumesema lazima tuwe pamoja, chama na serikali, ili hii miradi inayotekelezwa kamwe isije kuwa na doa. Hiyo ndio spirit yetu, hiyo ndio spirit ya Mheshimiwa Rais, na tunakuthibitishia hii miradi inayosainiwa leo na wakandarasi watakaopata hizi kandarasi. Na mimi bahati nzuri nina knowledge kidogo ya mabarabara haya. Haki ya Mungu, Mheshimiwa Waziri, atakayesinzia atakiona cha moto. Baada ya leo kutukabidhi sisi, tutakachokifanya, tutafanya tena hafla ya pili ya kwenda kuwakabidhi wakandarasi kwa wananchi, ili wawe mabalozi wazuri kwenye hii miradi ambayo inatekelezwa. Lakini Mheshimiwa Waziri, ombi letu jingine kwetu hapa, au kitu ambacho wenzangu waelewe, TAMISEMI, Mheshimiwa Waziri, unatekeleza miradi mingi, na moja mradi ambao muda sio mrefu tunakutegemea, tumesha kuandikia barua utuongoze, ni soko la Kariakoo lililojengwa kwa zaidi ya bilioni 28 ambalo muda sio mrefu Mheshimiwa Waziri linakwenda kuzinduliwa. Lakini tumesema hatuwezi kuzindua soko la Kariakoo peke yake, lazima pia tuhakikishe Dar es Salaam yote, kama ulivyotoa maelekezo na umesema utafanya ziara kukagua baadhi ya mitaa kwamba kwa nini ina giza na wakati umeshaelekeza iwashwe taa. Taa itasaidia masaa 24 ya wafanyabiashara, Itasaidia watu kukesha, itasaidia watu kuwa matajiri, itasaidia watu kuondokana na umbea mdogo mdogo kwa sababu ya kukosa kazi. Mwisho, Mheshimiwa Waziri, mimi na wenzangu tunakushukuru sana wewe. Hii juzi zimetoka ajira za sekta afya, na hii juzi pia zimetoka ajira za sekta ya elimu. Mkoa wetu wa Dar es Salaam naamini mtaendelea kuangalia ili upangiwe wataalamu wengi zaidi. Lakini tupelekee salamu kwa Mheshimiwa Rais. Tumefarijika sana kwa ajira hizi ambazo zitakuwa ni msaada mkubwa kwa Watanzania wa Dar es Salaam.
Ndugu wananchi, malengo ya serikali kupitia mradi huu wa DMDP2 ni kuboresha miundombinu ya msingi katika halmashauri zote za mkoa wa Dar es Salaam, pamoja na kujengea uwezo utolewaji wa huduma kwa wananchi. Mradi huu unatekelezwa kwa gharama ya zaidi ya dola za Kimarekani milioni 438 kama ambavyo vimetanguliwa kusemwa. Hii ni zaidi ya trilioni 1.182. Katika kiasi hiki cha fedha, trilioni 1.03 ni fedha za mkopo kutoka Benki ya Dunia na shilingi bilioni 143 ni fedha ya ruzuku kutoka serikali ya Uholanzi. Napenda kuchukua fursa hii kuwashukuru wabia wote waliojitokeza kutushika mkono kwa ajili ya kuleta miradi hii ya maendeleo. Na hii si kwa bahati mbaya, ni kwa sababu wabia hawa, Benki ya Dunia na serikali ya Uholanzi, wana imani kubwa na serikali ya awamu ya sita ambayo imedhamiria kuwakomboa Watanzania katika uboreshaji wa maeneo yetu haya kama ambavyo nimetangulia kusema, uboreshaji wa miundombinu ya barabara, ujenzi wa masoko na uboreshaji wa miundombinu mingine inayokwenda sambamba na uboreshaji wa miundombinu ya barabara. Ndugu wananchi, leo tutashuhudia utiaji wa saini wa mikataba ya awali ya ujenzi wa kilomita takriban 168.22 za barabara mkoa wa Dar es Salaam. Barabara hizi zitakwenda kujengwa, hii ikiwa ni awamu ya pili, ambapo jumla ya zabuni 19 zimekwisha tangazwa na zipo katika hatua mbalimbali. Kati ya zabuni hizo leo tutashuhudia utiaji saini wa zabuni 8 kati ya zabuni 19. Na niwaelekeze TARURA, harakisheni mchakato wa kukamilisha zabuni zilizobaki kama ambavyo mmemsikia Naibu Spika amekwisha sema hapa. Tunatambua kwamba ucheleweshwaji wa zabuni hizi ni kwa sababu ya taratibu, ni kwa sababu ya namna ambavyo hawa wenzetu wametupatia fedha, wana taratibu zao, lakini hakuna ubaya wowote katibu mkuu mkikaa pamoja na katibu mkuu Wizara ya Fedha kuona ni namna gani michakato hii itapungua ili kutoa fursa kwa Watanzania kufurahia miradi hii kwa wakati kama ambavyo rais wetu amekusudia kuwafikishia Watanzania. Mikataba hii minane ambayo inakwenda kusainiwa leo ina thamani ya zaidi ya shilingi bilioni 190 milioni 40 laki 361 931 na senti 41, ambayo itakwenda kujenga zaidi ya kilomita 63.66 za barabara, na mikataba iliyobaki ina thamani ya zaidi ya shilingi bilioni 262 milioni 465 laki 285 elfu 305 na senti 61 itakayokwenda kujenga zaidi ya kilomita 104.56 ambayo itasainiwa ndani ya mwezi Novemba. Tumpigie makofi mengi sana rais wetu Dr. Samia kwa kuleta fedha hizi ili kusudi kwenda kuwasaidia Watanzania hasa wa mkoa wa Dar es Salaam.